Karibu, karibu sana. Mimi ni daktari wako wa mapenzi nijulikanaye kwa jina la Mr. Mengi aka Kisiki. Leo ninakuletea elimu kubwa kabisa inayohusiana na kifo cha mapenzi. Kama ilivyo kawaida, Mwenyezi Mungu ameumba viumbe ambavyo mwisho wetu tunakufa, kama ambavyo mwanadamu anakufa, mimea inakufa, kila kitu kinakufa. Basi leo tunazungumzia kifo cha mahusiano ama kifo cha mapenzi ama kifo cha ndoa. Hivi vyote ni vifo ambavyo vinafika mwisho wake, vinatokea kwamba lazima vife na mwisho wake vikishakufa basi huzikwa. Sasa tunaangalia kifo cha ndoa, kifo cha mapenzi ama kifo cha mahusiano. Kiujumla tuite tu kifo cha ndoa. Sasa kuna hatua ambazo ndoa inapelekea kufa. Kuna hatua ambazo ndoa inapelekea kufa. Lakini lazima tujue kwamba ndoa ama mapenzi ama mahusiano huwa yanaanzaje, kwa hatua gani zinazopita. Kwa kawaida unapokuwa katika ndoa ama ukiwa katika mahusiano ama ukiwa katika mapenzi, kuna hatua lazima uzipite. Hizo hatua ni muhimu sana kuzipita, na ukizipita lazima iwe na matokeo. Katika hizo hatua ukizipita, mwisho wake lazima ziwe na matokeo. Matokeo yapi hayo? Kwa hiyo utayajua. Naomba uniazime masikio yako nipate kukuelimisha na kutaka kujua kitu gani kinachoendelea katika hayo ambayo mimi najaribu kukwambia. Leo tutaangalia hatua zisizopungua kama 6 ama 7 hivi ambazo ndoa hupitia ama mahusiano hupitia ama mapenzi hupitia. Hatua ya kwanza ya ndoa ni kupendana sana. Mnapokuwa katika ndoa ama mahusiano ama mapenzi, hatua ya kwanza huwa mnapendana sana. Hizi ni hatua za awali. Mnapokutana kwa mara ya kwanza katika mahusiano, mapenzi yanakuwa ni moto moto, yaani mnapendana kuliko kawaida. Kila mmoja anatokea kumwamini mwenzie 100%, na kila mmoja hana shaka juu ya penzi la mwenzie, na kila mmoja anakuwa anajiachia kwa wakati huu. Kwa huu ni wakati namba 1 wa kupendana sana. Kwa hiyo katika ndoa kuna wakati lazima mupitie, wakati ambao mnapendana sana. Hivyo hata katika mapenzi ya kawaida tu ambayo mnatokea, basi kuna hatua ya awali hii huwa mnapendana sana sana katika mahusiano yenu. Na mapenzi haya husababishwa na nini? Huu husababishwa na upya wa mapenzi. Kwa mfano, mnapopendana sana, ndio mmekutana kwa mara ya kwanza, hakuna mmoja yeyote kati yenu angependa asipate kumuona mwenzie hata siku moja ikipita. Basi mapenzi yanakuwa ni moto na mapenzi yanakuwa ni hatari katika hatua hii ya kwanza kabisa. Basi hapa utakuta mmoja akiumwa, basi mwingine naye huwa mgonjwa. Mwingine akiwa katika matatizo yoyote yale, basi mwenzake pia huwa mara mbili yake, kwa sababu kuna mapenzi ya dhati, kuna mapenzi ambayo yapo ndani ya mioyo yao, na kuna mapenzi ambayo hayawezi kuzuilika. Kwa hiyo lazima mpendane sana kuliko kitu kingine. Yaani wapenzi mnakuwa mnapendana sana kuliko kitu kingine. Hii ni hatua ambayo kila mwanadamu ambaye yuko ndani ya ndoa ama yuko ndani ya mahusiano, hatua hii anaipitia, kwa sababu ni hatua ambayo lazima uipitie ya kupendana sana. Hii ni hatua ya kwanza kabisa. Kwa hiyo katika hatua hii mapenzi huchangamka sana, mapenzi huwa na faraja sana, mapenzi huwa na kila hali iliyokuwa nzuri katika hatua ya kwanza hiyo ya kupendana sana. Sasa tunakwenda kuitazamia hatua ya pili.
Hatua ya pili kutoka hatua ya kwanza ya kupendana, hatua ya pili inakuja ni hatua ya kuzoeana na kuonana ni watu wa kawaida tu. Umeona eh? Hatua ya pili inafuata sasa, mmekwisha zoeana na mnaonana ni watu wa kawaida. Ila hatua ya kwanza tulisema mnapendana sana, kila mtu anamuona mwenzie sio mtu wa kawaida. Sasa hatua ya pili tunakuja, kila mmoja amekwisha mzoea mwenzie, hivyo anamuona ni mtu wa kawaida. Hapa ndiyo hatua ya pili sasa ya penzi letu ama ndoa yetu ama mahusiano yetu inapokwendea. Sasa hatua hii ya kuzoeana na kuonana ni watu wa kawaida, hii ni hatua ambayo inafata kwa awamu ya pili baada ya kuwa mmependana kiasi sana. Kwa hatua ya awamu ya mwanzo mmefanya kila lililo zuri la mapenzi. Kwa hiyo baadaye mnakuja kuzoeana na kuona ni kawaida tu kwamba kumbe yale yote tulikuwa tukiyafanya ilikuwa ni ugeni tu, kumbe ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo mkeo unamuona ni mtu wa kawaida na wewe mumeo unamuona ni mtu wa kawaida. Huwezi kumuona kama vile ambavyo wewe ulivyomuona mara kwanza kabisa katika hatua ya awali. Kwa nini mnazoeana na kuonana wa kawaida? Mnazoeana na kuonana wa kawaida kadri muda wa mapenzi yenu unavyokwenda, kwa sababu labda mmekaa mwaka mmoja, mmekwenda sasa mna mwaka wa tatu ama wa pili, tayari mshaanza kuzoeana tabia zenu na kuonana wa kawaida tu. Unajua kabisa mume wangu mimi nikimwambia hivi atanijibu hivi, unajua kabisa mpenzi wangu mimi nikimwambia hivi atanijibu hivi. Basi hii ni hatua ambayo mnaonana wa kawaida, hampendani kama mwanzo kuona kwamba kuna ugeni wa mapenzi. Hapana, hii ni hatua ambayo mnapendana kawaida na kila mmoja humuona mwenzie ni mtu wa kawaida. Kwa hiyo hii naye ni hatua ya pili katika swala zima la mapenzi. Ni hatua ya pili ambayo unamuona mwenzio wa kawaida tu, tofauti na mwanzo ambavyo ulivyokuwa una mahusiano naye ya awali. Kwa hiyo zote ni hatua mtu ambazo anapitia katika mahusiano. Kwa hiyo ukiwa mtu ambaye upo ndani ya mahusiano, lazima utambue kwamba sasa hivi upo katika hatua ya ngapi. Lazima ujitambue kwamba upo katika hatua ya ngapi. Upo katika hatua ya kwanza ama upo katika hatua ya pili ya kuzoeana kuonana kawaida. Ukitambua hivyo itakuwa rahisi kwako kutambua kwamba sasa hivi penzi langu ama ndoa yangu ipo katika hatua nzuri ama hatua mbaya. Sasa hatua ya kuzoeana na kuonana kawaida hii, kama nilivyokuambia, inasababishwa na muda mrefu mlokaa. Kama mlishakaa miaka 5 6, kwa tayari mshazoeana na kila mmoja anamuona mwenzie kawaida, tofauti na mlivyokuwa mkionana pale awali na kushtushwa hasa miili yenu na hisia zenu kuwa zimekuwa kubwa zaidi. Na hii ndio maana utakuta wapenzi ambao wamekaa muda mrefu hata katika swala zima la kitanda chao kinakuwa cha kawaida sana, sio kama mara kwanza. Mara kwanza mnaweza mkakutana show ikapigwa kutwa nzima, lakini mkishakuwa mshazoeana na kuonana kawaida, basi utaona mambo kidogo yanabadilika. Hiyo ni hatua ya pili. Nimekwambia hatua ya kwanza ni hatua ya kupendana sana kuliko kingine, yani huwezi kumpenda mtu mwingine hapo, yani ni kupendana sana kupitiliza. Na hatua ya pili nimekwambia ni kuzoeana na kuonana wa kawaida. Tunakwenda kuangalia hatua ya tatu. Hatua ya tatu ni hatua ya kuchokana na kuvumiliana. Hii ni hatua ngumu sana katika mapenzi na mahusiano. Hatua ya kuchokana na kuvumiliana. Hii ni hatua namba 3. Hatua ya kuchokana na kuvumiliana, kwamba mmekwisha pendana sana, imefika kipindi mnaonana ni watu wa kawaida, sasa tayari mmekwisha chokana, kilichobaki ni kuvumiliana. Hii ni hatua ambayo wengi wetu inawatokea, kwa maana kilichobaki unamvumilia mwenzio kwa mapungufu yake, naye anakuvumilia wewe kwa mapungufu yako.
Hatua hii kiukweli si nzuri sana. Ni hatua ambayo kweli lazima upitie, lakini ikifikia sasa kuna kuvumiliana na kuchokana, kwa maana hapa ni wakati mzito na ni wakati mgumu kweli kweli, kwa sababu wakati ambao kila mmoja anaishi anavyotaka, ila tu kilichopo ni kuvumiliana. Kwa mfano, mwanamke unaweza ukawa na mapungufu yako ambayo mumeo mara nyingi anayafahamu mengi tu, na amejaribu kufanya kila namna, lakini hakuna namna. Kwa hiyo ni hatua ambayo mshachokana sasa, lakini naye akifikiria mlikotoka mlipendana sana, mlikotoka mlifanya mambo mengi. Kwa kilichotokea hapo tena, ama atakachoamua yeye, ingawa amekuchoka, lakini atakuvumilia tu kwa sababu yapo mazuri ambayo uliomfanyia kabla. Hii ni hatua namba 3. Sasa hapa ni hatua ambayo wengi tunaishi ambao tuko katika miaka mingi ya mapenzi, ya ndoa ama mahusiano. Basi hapa mara nyingi ndiyo hutokea hatua hii ya kuchokana na kuvumiliana. Utakuta mshajenga nyumba, mshafanya vitu vingi tu. Kwa hiyo unaona sasa, bora tu kuvumiliana, mambo yaishe. Hii ni hatua ngumu sana. Hiyo ni hatua namba 3 na si hatua nzuri sana katika mahusiano, ndoa ama mapenzi kiujumla. Sasa ikitokea kwamba mmechokana na kuvumiliana, lazima ujitambue kwamba sasa nipo katika hatua ile namba 3 ambayo daktari wangu wa mapenzi ama Dr. Love Mr. Mengi aliniambia kwamba hii ni hatua ya kuvumiliana. Sasa basi unatakiwa umuombe sana Mungu katika hatua hii, kwa sababu hatua hii mwisho wake unakuwa si mzuri sana. Hatua zitakazofuata zinakuwa ni ngumu kwelikweli. Kwa ni swala la kumuomba Mungu ili ile hatua aipitishe vizuri ili mpate kuzikana. Hii ni hatua ngumu kwelikweli ya kuchokana na kuvumiliana. Tunakuja kuiangalia hatua namba 4. Hatua namba 4, baada ya kutoka hatua namba 3 ya kuchokana na kuvumiliana, kinachofuata hapa sasa, hatua namba 4 ni hatua za kesi nyingi za kutatua migogoro yenu, aidha iwe ya ndoa ama ya mahusiano. Hatua ya kesi nyingi sana. Unajua, mkishachokana na kuvumiliana, kinachofuata zinaletwa kesi sasa. Huyu anapeleka kesi kwa mshenga, ama katika familia yako kuna 1, 2, 3, 4 kinachoendelea, na mwingine pia anapeleka kesi kwa mwenzake kwa upande wako hivyo. Kwa hiyo hii ni hatua ya kesi nyingi ambazo familia zote mbili zitasikiliza kesi hiyo, ama kama mjaoana katika mahusiano, marafiki watakuwa wa kwanza kusikiliza kesi zenu mpaka watachoka. Hii ni hatua ya kesi nyingi. Baada ya kutoka ile hatua ya kuchokana na kuvumiliana, kwa hiyo hatua inayofuata ni hatua ya kesi nyingi, kwa maana kesi zitakuwa kama mvua, na wala usishangae leo utakuta mmekwenda kusuluhisha kesi hii, kesho mnakwenda kusuluhisha kesi nyingine, na kesho kutwa mnakwenda kusuluhisha kesi nyingine. Kwa hiyo ikitokea umefika kwenye hatua hii, wala usishtuke, usishangae. Hizo ni hatua lazima uzipitie katika maisha ya mahusiano. Kikubwa muhimili wako ni kumwomba Mungu tu akupitishe salama katika hatua hiyo, ili mufikie hatua ambayo itakuwa ni mwisho wenu na kujua kwamba mmoja wenu ametangulia au la. Kwa hiyo hatua namba 4 ni hatua ya kesi nyingi. Sasa hatua ya kesi nyingi hapa, mkiona hatua mmefikia sasa kesi zimekuwa zinabebana, basi utambue kwamba hii ni hatua ambayo ni ngumu na hatua ambayo inahitaji ustamilivu, ni hatua ambayo inahitaji uvumilivu na inahitaji dua zaidi. Hiyo ni hatua namba 4. Tunakuja hatua namba 5. Hatua namba 5 ni hatua ya magomvi sasa. Mshasuluhisha kesi nyingi kwa hatua namba 4. Mshakutana na wazee wote karibu wa pande zote, mmekutana nao kwa awamu tofauti, mmeyasema ya kuyasema.
Mmeyarekebisha ya kuyarekebisha, mmeambiwa ya kuambiwa, lakini sasa hakuna mwenye kusikia. Kwa hiyo ni hatua ya magomvi, mpaka wenyewe nyinyi mnaona aibu sasa kwenda kupeleka kesi upande wowote isipokuwa wenyewe kwa wenyewe mnayamaliza. Mnayamalizaje hayo? Ni mnamaliza kwa aina ya ugomvi. Ndio utakuta wakati mwingine ndoa kila kukicha ina migogoro, kila kukicha watu mnasemana, kila kukicha watu mnapigana, kila kukicha mnagombana, na watu ambao wanawazunguruka mpaka wanawashangaa wakati mwingine kwa kuona he, hapa kuna nini tena, mbona mambo yamekuwa mazito na mambo yamekuwa mengi. Kwa hiyo ni hatua ya tano, ni hatua ya magomvi. Mara huyu amemfumania huyu, mara yule amefumaniwa na yule, mara huyu kakuta meseji kwa mkewe, mara huyu kakuta meseji kwa mumewe ambayo sio nzuri. Hizi ni hatua ya magomvi. Hii ni hatua namba 5 ambayo si hatua nzuri sana kusema la ukweli. Ni hatua ambayo haifai kufikia pia. Hatua ya mwisho na ya sita kwa leo ambayo najaribu kukuelimisha ni hatua sasa ya kuachana. Hii ni hatua ya kuachana. Kwa maana mkishafika hatua zote hizo namba 4 mpaka namba 5, basi hatua ya sita tena ni hatua ya kuachana. Kwa maana mkiona mmepita hatua zote hizo na mmefikia mpaka hatua ya magomvi tena, basi hatua inayofuata si hatua salama sana, ni hatua ya kuachana. Sasa mahusiano mengi na ndoa nyingi lazima zipitie hatua hizi. Sasa tunakuja kuangalia, ni kweli tumeona ndoa nyingi ama mahusiano mengi hupitia hatua hizi ambazo zinaanza kwa uzuri na taratibu zinaanza kuporomoka na kufikia kuachana. Sasa nini kifanyike? Hapa ndipo pale watu wa dini zote, awe padri, mchungaji, askofu ama shehe, basi ni wakati mwafaka sasa wa kuzilinda ndoa hizi ili mfikie kuzikana. Kwa sababu hatua hizi zikishafikia kuachana, ndiyo pale ambapo mnavunja lengo la Mungu la kuweka ndoa. Na Mungu mara nyingi hupenda ndoa zaidi. Mungu anapenda ndoa kwa sababu ndoa ni ibada, na Mungu hapendi ugomvi katika ndoa. Mwenyezi Mungu anafurahi sana akiona watu wanaoana na kutenganishwa kwao ni kufa, mmoja wapo akazikwa, ndio utakuwa kutenganishwa kwao. Mungu hufurahi sana kuona hali kama hiyo, kwa sababu yeye ndio kusudio lake. Lakini ukiona kwamba wanaachana, Mungu hana furaha juu ya hilo. Kwa hiyo hapa viongozi wa dini ndio nafasi yao kubwa kabisa ya kukaa na kuzungumza na hawa watu mara tu wanapoletewa kesi zao. Lakini kikubwa ni kuwaonyesha hofu ya Mungu, wasigombane, wafanye nini mpaka ifikie hatua wafe, kila mmoja amzike mwenzie, ama huyu akimzika huyu basi mwingine aangalie situation nyingine. Ila ikibidi sana, hakuna namna, kwa sababu hii ni hatua ya mwisho, ni hatua ya kuachana na kwenda kila mtu kuangalia mambo yake. Sasa nikukumbushe kitu ambacho muhimu sana, ndugu mpenzi msikilizaji. Tumeona hizi hatua sita. Tumesema hatua ya kwanza ni ya kupendana sana. Mnapoanza ndoa ama mahusiano ya watu mnapendana na hakuna mtu ambaye atatia neno hapo mpaka kuwaharibia. Hii ni hatua kubwa sana. Sasa hatua hii ya kupendana kuna vitu viwili hapo. Kuna wale ambao wapo ndani ya ndoa katika hatua ya kupendana, kwao ni nzuri sana, lakini kuna wale pia wako katika mahusiano hawajaoana. Wakifika kwenye hatua ya kupendana, hii ni hatua nzuri sana ya kumuhimiza huyo uliokuwa naye akuoe, ama wewe unayempenda mwenzio umuoe haraka sana, kwa sababu hii hatua, msije mkawa katika mahusiano yenu mkapitia hizi hatua zote hizi bila kuoana, basi itakuwa ni mbaya sana, hamtokuja tena kuoana, na wewe ndoa utaisikia kwenye ndoto, kwa sababu hizi hatua zote lazima uzipitie ukiwa ndani ya mahusiano. Sasa bora uwe ndani ya ndoa uzipitie ukiwa ndani ya ndoa kuliko ukizipitia ukiwa ndani ya nini? Mahusiano, kwa sababu hizi ni hatua za kimapenzi. Kwa hiyo ukiona unapendana sana na mpenzi wako, basi hakikisha fanya haraka. Kwa mwanamke wewe, fanya haraka hapo hapo udai ndoa, kwa sababu ni wakati mwafaka ambao yeye anakusikiliza sana kuliko wakati mwingine wowote ule. Na nimesema hatua ya pili ni kuzoeana na kuonana wa kawaida. Sasa mkishafika hatua ya pili ambao nyinyi hamjaoana bado, mmeanza kuzoeana na kuonana wa kawaida, ujue hapa ndoa nani tena swala la kuolewa hapo halipo, kwa sababu mkishaanza kuzoeana na kuona wa kawaida, kwa ule ushawishi wa yeye kukuoa tena unafanyaje? Unapungua, kwa maana kashakuona wewe ni wa kawaida tena, hawezi kukuona wewe kama mwanzo katika hii hatua ya pili nimeelezea. Kwa maana ukiwa umeolewa ni jambo zuri, kwa sababu utakuwa uko ndani ya ndoa, ingawa mmezoeana na kuonana wa kawaida, sawa. Lakini ukiwa hujaolewa, ukishaanza kuzoeleka na kuonekana wa kawaida, basi ujue hii ni hatarishi kwako, inaanza kuja ambaye inawezekana kabisa huyo uliokuwa naye asiweze tena kukuoa. Kwa hiyo lazima utumie hatua ya kwanza ile ambaye ya kupendana sana, basi ujaribu kumng'ang'ania hapo hapo afanye kukuoa, ili mkija katika hatua pili ya kuzoeana na kuonana kawaida, basi iwe kawaida, lakini uko ndani ya sheria na uko ndani ya ndoa na malengo yako yatakuwa yamefikia vizuri kuolewa. Kuna hatua ya tatu, kuchokana na kuvumiliana. Kuchokwa na kuvumiliwa, inatakiwa uwe unavumiliwa ndani ya ndoa yako, kwa sababu ukishakuwa awala kwa kweli ukichokwa na kuvumiliwa katika hali hiyo itakuwa ni wakati mgumu sana, kwa sababu mtu ambaye amekuchoka kwanza hana time ya kukuoa, na mtu ambaye anajitahidi sana kukuvumilia huyo afikirii tena kukuoa, kwa sababu anaona ni bora achane na wewe ili apate mwingine ambaye hana tena muda wa kufanyaje, wa kumvumilia. Kwa maana ukichokwa na kuvumiliwa, basi bora uvumiliwe ukiwa ndani ya ndoa yako. Kwa hiyo hatua ya tatu ya kuchokana na kuvumiliana ni hatua ambayo ikiwa ndani ya ndoa sio mbaya, kwa sababu mtachokana, mtavumiliana ndani ya ndoa. Lakini ikiwa nje ya ndoa, ujue wewe tena hapo swala lako zima la kuolewa halipo. Nadhani utakuwa umenielewa. Tukija kuangalia hatua ya nne, hatua ya kesi nyingi. Kesi zinatofautiana kwa mtu ambaye ameolewa na mtu ambaye hajaolewa. Mtu ambaye ameolewa, kesi mara nyingi hufikishwa kwa wazee wenye busara na kuzungumza. Lakini kesi za mtu ambaye hajaolewa mara nyingi zinafika kwa mashoga na marafiki. Sasa zikishafika kwa mashoga na marafiki, hujui ndani yako kuna nini. Lazima kuna wengine wanapenda wewe uwe na wakati mgumu katika mahusiano yako, hivyo watakushauri negative, hawezi kukushauri kitu sahihi. Na wapo ambao watakushauri vizuri mkifika kwenye hatua ya kesi. Sasa wachache sana mkiwa katika mahusiano, ukienda kumwambia shoga yako ambaye atakushauri jambo zuri, hapana. Wengi watakwambia tu, achana naye, tafuta mwingine. Wanachukua rahisi kwa sababu haujaolewa wewe bado, na haoni sababu wao ya kuwa na kesi nyingi, kwa sababu kila mmoja ana uwezo wa kuwa na maamuzi yake. Nadhani umenielewa. Hii ni hatua ya nne kwa mtu ambaye hajaolewa. Pia ikimfika basi ajue ni wakati mgumu sana, yeye hataweza tena kuolewa, kwa maana ni hatua ya kesi nyingi hii. Tunakuja hatua ya tano, ambaye hatua ya magomvi. Hatua ya magomvi ya mtu ambaye ameolewa ni tofauti kabisa na hatua ya magomvi ya mtu ambaye hajaolewa. Mtu ambaye ameolewa ikifikia hatua ya magomvi, ni kwa kweli kuna haki kidogo inakuwepo, kwa sababu wanaweza wakagombana ndani, watu wakagombelezea, wakajua ni mke na mume, na kunakuwa hakuna uadui mkubwa, kwa sababu hawa watu wanawafahamu, kwa sababu washafika hatua ya kesi nyingi, washafika hatua ya Kwa hiyo kufika hatua ya magomvi, basi watu wanajua hawa wamesuluhisha sana kesi. Kwa hiyo sasa hivi wamefikia hatua ya kufanyaje, ya kugombana wenyewe tu, waache tu wagombane wenyewe. Lakini ukiwa hujaolewa, ukifikia hatua ya magomvi, hapa ndipo sasa familia zinaanza kuingilia na anza kupelekana mapolisi na nini, kwa sababu cha kwanza kwa upande wa wanawake, mara nyingi utakuwa ukipigwa, umeumizwa huko na bwana wako amekupasua, kitakachosemwa kwamba yule anapigwa tu wakati hajaolewa, ana haki gani ya kumpiga hivyo na kati sio mkewe. Kwa maana hapa tayari katika hatua ya magomvi inakuwa ni upande mbaya wa mwanamume ambaye Amekupiga wewe na kukuumiza, kwa sababu ndugu hawatokutazama kwa jicho, hawatomtazama yeye kwa jicho zuri, kwa sababu lazima wataona huyu ni adui wa mwanetu. Na upande hivyo hivyo wa mwanamume pia wataona huyu mwanamke hamfai mwanetu, kwa sababu amekuja amemkamata, amempeleka ndani, hata kama ndio kampasua si wapenzi, kwa tayari kunakuwa na ugomvi baina ya pande mbili. Kwa hii hatua ya magomvi kwa watu wenye mahusiano pia ni mbaya zaidi, bora hata kwa wale ambao wako ndani ya ndoa. Hatua ya mwisho ni hatua ya kuachana. Hatua ya kuachana, kama vile ambavyo hatua zile ambazo nimekuelekeza ndani ya ndoa, basi pia ndani ya mahusiano hatua hizi pia zipo. Hatua ya kuachana. Hatua ya kuachana hii ni hatua ya mwisho kabisa. Sasa madhara yanakuja kwa mwanamke, hasa mwanamke ambaye ameanza mahusiano kwa hatua zote zile nilizokutajia kwamba amezipitia vizuri, amekuja hatua nyingi, yani amevumilia vitu vingi mpaka kufikia hatua ya kuachana. Utakuta mwanamke walianza mahusiano na mtu wake karibu miaka 10 ama 6 iliyopita ama 7. Umeona wamepita hatua zote ambazo watu wa ndoa wanastahili kupita, lakini yeye hayuko ndani ya ndoa, lakini amezipita. Sasa ikifikia kuachana inamuathiri sana kisaikolojia, kwa sababu kwanza amepoteza muda wake mwingi, lakini pia atakuwa amezalishwa kama watoto wawili, mmoja wangapi, tayari pia atakuwa ubora wake umepungua kidogo, kwa sababu mwanamke kabla anavyokuwa mkubwa ndio ile quality yake inafanyaje, inapungua. Kwa hiyo atakuwa amemwathiri hivyo. Kwa hiyo kwa upande mmoja ama mwingine, mwanamke atakuwa yuko katika wakati mgumu na wakati ambao yeye kwa kweli utamweka mashakani, kwa sababu akiachwa kipindi ambacho amekaa na mvulana miaka 10 bila kuolewa, hata huyu mwingine ambaye atakuja pia atakuwa na mashaka naye, kwa sababu atapata background yake na kujua kwamba aliishi na mshikaji kwa muda wa miaka 10 lakini hajaolewa, ilikuwa magomvi. Kwa maana yeye atatafuta vile vitu ambavyo havikuwa sahihi kwa upande wake. Akishavijaji hivyo tayari atashindwa kumuoa. Hivyo atakuwa mwanamke huyu ni mwenye kuchezewa chezewa na kuharibiwa tu wakati wake na mambo mengine. Kwa hiyo hizi hatua nimekwambia ni hatua 5 na nimekufafanulia vizuri. Ya kwanza nimesema na kukumbusha kidogo ni kupendana sana. Hatua ya pili ni kuzoeana na kuonana wa kawaida. Hiyo ndio hatua ya pili. Hatua ya tatu ni kuchokana na kuvumiliana. Wakati hatua ya nne ni hatua ya kesi nyingi, na hatua ya tano ni hatua ya magomvi, na hatua ya mwisho na ya sita ni hatua ya kuachana. Hizi ni hatua ambazo zinaingia pande zote, zinaingia upande wa ndoa na upande wa mahusiano. Sasa suluhisho kubwa kubwa kabisa hapa, lazima wote muwe watu wa Mungu, ndio hatua hizi mtazivuka, na hatua ya mwisho ya sita hamtofika. Kwa mfano hapa nimesema kuna hatua 6, na hatua ya sita ni hii hatua ya kuachana. Sasa mkiwa watu ambao mnamkumbuka Mungu, watu ambao mnamuomba sana Mungu waepushe, basi mtafika hatua zote hizo, hatua za kesi nyingi, hatua za magomvi, lakini hatua ya mwisho ya kuachana hamtofika. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtajua kuachana kwenu kutasababisha nyinyi kwenda kombo na Mungu. Kwa hiyo mtakuwa mnavumilia katika hatua hiyo, na hatimaye kila mmoja atamzika mwenza wake kwa amani. Kwa mfano, unaweza ukatangulia wewe baba ama akatangulia mama, mkazikana kwa kuwa hamkufika hatua ya kuachana. Lakini hatua zote 5 mmepita, ila hii ya sita hamkuigusa. Kwa hii yote inatokana kwa kujua imani yako. Unatakiwa uwe mtu wa dini, ufuatilie dini vizuri, uwe mvumilivu, usome au usikilize vipindi vyangu vya saikolojia ya kuishi na mume, ujue mume anatakiwa ni mtu wa aina gani, mwanamume vitu gani anapenda, mwanamume vitu gani hapendi. Na wewe mwanamume pia lazima ujue mwanamke vitu gani anapenda, vitu gani hapendi, wala madhaifu gani. Kwa hiyo ukifuatilia darasa zangu utajua kumbe jinsi ya kuishi na mwanamke unatakiwa ujue kwamba kumbe huyu anakuwa yuko hivi, kumbe huyu anakuwa yuko vile. Kwa hiyo hizi zitakupa nafasi wewe kujua vizuri kabisa kwamba sasa natakiwa niishi naye Kwa mtindo gani. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Nikukumbushe jambo moja tu, ni mimi daktari wako, ama unaweza kuniita dokta wa mapenzi ama Dokta Love, niitwaye kwa jina la Mr. Mengi aka Kisiki. Nikuombe kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga chaneli yangu, naomba ukiliki batani nyekundu iliyoandikwa subscribe, lakini ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza ama upate notification pale nitakapo upload kazi zangu. Madarasa haya yanatolewa kwa watu wazima ambao wamefikia barehe na kutaka kuolewa, kuoa na kadhalika. Kwa hiyo nakuomba jambo, kama una comment yako unaweza ukadondosha comment hapo chini ukaelezea maoni yako vizuri na tukachukua, na kama una mawazo yako mengine basi unaweza ukachangia. Hili ni darasa huru ambalo litakufanya ujifunze, utambue na ujue uwezo wa mahusiano, ujue uwezo wa kuishi katika ndoa na ujue vitu vingi sana. Nambari yangu ya WhatsApp unaweza ukanipata kwa 0712 17 69 10. Narudia 0712 17 69 10. Kama una swali unaweza ukatuma voice call ama unaweza ukatuma message yako, nikiwa niko free nitalisoma swali lako na nitajibu kadri ya uwezo wangu. Pale ambapo kutakuwa na mapungufu basi nitakujulisha iko hivi na inakwenda hivi. Asante kwa kunisikiliza. Karibu sana, karibu tena.